Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema serikali iko tayari kufanya kazi na kuimarisha sekta ya bodaboda humo nchini, huku akitambua mchango wa wanabodaboda wote. Akizungumza kwenye ukumbi wa KICD hapa jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa kusajili habari muhimu za wanabodaboda, Matiang'i amesema kwamba hatua hii itachangia kuleta mabadiliko.
When I travel around the country, I can see county governments that are actually trying their best to invest in supporting a sector. The governor of Kericho County, for example, the governor of Nakuru County, the governor of Laikipia, and some of these county governments, I know the efforts they are making in trying to regulate and support boda boda across the country. And it will take all of us to reform this sector, to strengthen it, to take full advantage of all its opportunities for the good of our people and for the good of this country's economy.
Zaidi ya hayo, ameongeza kwamba maafisa wa polisi wameweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa ushirikiano na wanabodaboda, huku pia akiwaomba kuwa kwenye mstari wa mbele ili kupunguza visa vya uhalifu, ukeketaji wa wasichana kati ya mengine, kwani matendo haya yamekuwa kero kuu kwa jamii.
There are areas in this country where we have actually cracked some aspects of crime because of information sharing with the boda boda sector. Let us work together and take advantage of the opportunities we have in this sector. Let us focus on FGM. For those of you who come from counties where this practice is happening, you know very well the happening in your county. You know this is something that is affecting our girl children. We should never ever accept this. You are a very important avenue through which we are going to succeed in that campaign.
Wakati huo huo, naye waziri wa mawasiliano Joe Mucheru amesema wakati ni sasa wa wanabodaboda kukumbatia mfumo wa teknolojia.
Today, I want to encourage you to adopt technology the way that you are adopting on your phone and in making sure that we are able to work with you and collaborate. And this platform will become a lot easier as we work together for you, so that we make it easier in terms of trust, in terms of just being able to ensure that even as you interact with the police, as you interact with the insurance companies, as you interact with the health sector, you already have your own identity that you can actually use.
Wakizungumza kwenye ukumbi huo huo, viongozi mbalimbali wa wanabodaboda wakiongozwa na Samuel Ng'ang'a ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda kaunti ya Nairobi amesema watajumuika kwa pamoja ili kuleta mabadiliko na mfumo huo utawasaidia pakubwa kimaendeleo.
Tumeweza kuwa na hiyo mfumo ya kwamba sisi sasa kama wanabodaboda tunaweza kujua memba wetu hata akiwa mahali fulani. Kwa mfano maybe mimi nimekuwa nikifanyia bodaboda hapo Nairobi na ninahitaji kwenda kufanyia bodaboda kule Nyandarua. Sitakuwa na wakati mgumu kwa maana chairman wa Nyandarua ataweza kuingia kwa platform yetu, aweze kunijua na aweze kujua mimi ni bodaboda halisi.
Wale wezi wamejificha kwa sekta ya bodaboda. Chuma yenu iko motoni. From today onwards, we want to wipe you out.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa mfumo wa kidijitali utakaowasaidia wana bodaboda, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameahidi kwamba serikali itafanya kila juhudi ili kuweza kuwasaidia. Nikiripotia Mwale saa moja, mimi ni Francis Wairura.